Hii hapa dola 4.6 ambayo kwa haraka haraka kwa pesa za Kitanzania ni sawasawa na shilingi 10,000 kwa thamani ya dola ya shilingi 2500. Lakini sikufanya kazi yoyote wala sikuuza kitu chochote mtandaoni, lakini nimeingiza pesa hii kwa kuongea tu na rafiki yangu kwenye simu. Bwana, leo nitakwenda kuonesha application ambayo itakulipa wewe kwa kuongea tu na simu. Na mwishoni wa video hii nitakwenda kuonesha kama malipo haya ni kweli na kama ni kweli unawezaje kutoa pesa zako, kwa sababu hii ni kitu cha muhimu, kwa sababu zimekuwepo application nyingi mtandaoni, watu wanajaribu kutumia, wanaingiza pesa afu mwishoni wanakuja kutambua kwamba application hizo ni scam, yani application za kitapeli na wanashindwa kutoa pesa zao. Lakini mwisho wa siku unajikuta umepoteza muda mwingi sana ukijaribu kutengeneza pesa ukiwa na matumaini kwamba utazitoa, na mwisho wa siku unakuta ni utapeli. Kwa hiyo leo nitakwenda kuonesha application hii namna gani unaweza kutengeneza pesa, na tutaipitia kikamilifu kabisa tuone kama ni kweli au ni moja tu application za utapeli ambazo zinafahamika mtandaoni. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu application hii, na kama ilivyo kawaida yetu hapa Maujanja Zone huwa tunajifunza njia rahisi za kutengeneza pesa kwa kufanya mambo yale yale ambayo huwa tunayafanya kila siku, na leo nimekuletea hili la kutengeneza pesa kwa kuongea tu na simu. Yaani kila siku tunaongea na simu, lakini leo kupitia yale yale mazungumzo ambayo unayafanya kwenye simu yako utakwenda kulipwa. Sasa application hii ambayo inafahamika kama Fluffle, kwa maelezo rahisi kabisa, ni application ambayo inakuwezesha wewe kupiga simu kuwapigia marafiki zako au mtu yeyote yule. Lakini kikubwa kwenye application hii ni kwamba utakuwa unalipwa kupitia mazungumzo yatakayofanyika kwenye simu. Yaani ni application ambayo inakuruhusu kufanya mazungumzo, lakini yale mazungumzo yako unayauza na wanayanunua. Sasa kwa nini wayanunue na kwa nini yauzwe na kwa nini uingize pesa kupitia mazungumzo yako? Sasa nakwenda kukupa picha rahisi sana ambayo utakwenda kuielewa. Ni kwamba kama tunavyofahamu sasa hivi tupo kwenye teknolojia na kipindi cha mapinduzi haya ya kiteknolojia ya AI. Sasa kupitia AI, hizi kampuni za AI zinatafuta data ambazo zitaweza kuzifundisha hizi AI mambo mbalimbali, mazungumzo na vitu mbalimbali kuhusiana na binadamu. Kwa hiyo makampuni haya ya AI yanatafuta mazungumzo ya kununua ili yatumike katika kufundisha AI jinsi ambavyo watu wanawasiliana na iendelee kuwa bora katika hiyo sekta. Kwa hiyo kampuni hii inakuwezesha wewe kurekodi mazungumzo yako. Kwa hiyo sio kila mazungumzo ambayo utayafanya kwenye hii application yatakuwa yanauzwa. Ni pale ambapo wewe utaamua sasa haya mazungumzo ni yauze. Kwa hiyo utakuwa ukifanya mazungumzo, lakini yale ambayo unataka kuyauza utagusa sehemu ya kurekodi, yanarekodiwa na kisha utayauza. Kwa hiyo kupitia application hii mazungumzo yako yale yale ya kila siku, stori zile zile mnazopiga na marafiki, lakini sasa hivi kupitia application hii utakuwa ukilipwa kwa ule muda wako unaoongea, kwa sababu AI itajifunza vingi jinsi ambavyo watu wanawasiliana na kuzungumza kupitia mazungumzo yako. Sasa labda nikakueleze sasa kirahisi kabisa namna gani application hii inafanya kazi kwa kina. Sasa hii application itakulipa kwanza kwa muda ambao unazungumza. Ninamaanisha nini? Unapokuwa kwenye application hapa mwanzo kabisa wanakuonesha wanakulipa mpaka shilingi, I mean, mpaka dola 20 kwa lisali moja la mazungumzo yako. Nilikuwa namaanisha kwamba kama mazungumzo yako yatafika lisali moja, kuna uwezekano wa kulipwa mpaka dola 20. Lakini inategemeana na lugha. Kama unavyoona hapa, kuna lugha ambazo zina kipaumbele, lakini lugha zote zinalipwa. Lugha zote zinalipwa, lakini kuna lugha ambazo zina thamani zaidi ya lugha zingine. Kwa hiyo baada ya mazungumzo kawaida ukishaongea uta select, kuna sehemu una select, unachagua kwamba umeongea lugha gani kwenye mazungumzo yako. Kwa hiyo baada ya kumaliza tu wanakuonesha katika hayo mazungumzo uliongea utalipwa kiasi fulani. Kama mimi unavyoona hapa nimezungumza, na kama nilivyokuonyesha ile screenshot ya kwanza tayari wamenionyesha ni dola 4.7, na nimezungumza kwa dakika 15 tu. Kwa dakika 15, sio lisali moja, 15 tu, dola 4 ambayo ni sawa na elfu kumi na mia moja kama sijakosea. Lakini kwa pesa hiyo ni mazungumzo ya dakika 15. Vipi kama utaongea lisali moja, kama utaongea masaa mawili, na hakuna limit ya muda gani utaongea, hakuna ukomo wa watu ambao utawapigia simu. Kwa hiyo kwa kadri unavyoongea kwa muda mrefu ndivyo ambavyo malipo yako yatakavyokuwa zaidi pia. Kwa hiyo kama unafahamu pia lugha nyingi itakuwa ni bora, kwa sababu utajaribu kuongea na lugha zingine ukiwa unawasiliana na watu. Lakini pia cha muhimu kukumbuka hapo kwamba wale watu ambao unawasiliana nao, ndugu jamaa au marafiki, Wanatakiwa kuwa na application hii, yani wote, wewe na yule unayempigia anatakiwa na awe na application hii. Kwa hiyo mtakuwa mkizungumza kupitia simu zenu na wote mnakuwa mmekubaliana kwamba haya mazungumzo tunayauza. Kwa hiyo mtakuwa mkipiga story au mkifanya mawasiliano mengine ya kawaida, lakini wote mkiwa mmekubali kwamba hayo mazungumzo yanarekodiwa kwenye application na yatauzwa. Lakini kama huyu muhusika hana hii application, kwa hapo kwa upande huo itakuwa ni ngumu. Na baada ya kuwa umemaliza mazungumzo, itaonyesha thamani ya pesa ya mazungumzo yako, na pesa hiyo iliyoonekana hapo itaingia baada ya mnunuzi au kampuni kuidhinisha hayo malipo. Kwa hiyo baada ya kampuni kununua tayari ndio pesa yako itaingia kwenye wallet. Kwa hiyo najaribu kukuweka wazi ili upate picha kamili ambavyo jinsi kampuni hii na application hii inavyofanya kazi. Kwa hiyo nikirudi kwenye hii screenshot yangu hapa nikikuonesha. Unaona hapa inaandika dola 4.6, lakini status ya sasa hivi, ina maana nimetoka tu kuongea sasa hivi, lakini status yake ni kwamba mazungumzo haya yamekubaliwa na yanasubiri mnunuzi. Na kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba mazungumzo yanatakiwa yawe kuanzia dakika 15 mpaka lisaa. Chini ya dakika 15 mazungumzo hayo hayajakizi vigezo vyao. Kwa hiyo wanalipa kuanzia dakika 15. Na kama unavyoona hapa dakika 15 mimi mazungumzo yangu yamepewa thamani ya dola 4. Kwa hiyo labda nikueleze sasa hitimisho namna gani sasa na unaweza kuipakua application hii, unaipatia wapi na hatua kwa hatua namna gani unaweza kuiweka katika simu yako na ukaanza kuitumia. Cha kwanza kabisa unatakiwa kudownload ama kupakua application hii. Unaipataje? Hapo chini kwenye maelezo ama description ya video hii nimeweka linki, lakini pia application hii unaweza kuipata Play Store ukisearch hivyo Fluffle na unaweza kuipakua application hiyo. Baada ya kuwa umepakua, utakuja kwenye prosesi rahisi sana za kujisajili kupitia simu yako mkononi. Unapokuwa kwenye uwanja wa kujisajili, kwanza kabisa utachagua email yako, utachagua kujisajili kwa email yako kupitia Google, lakini pia application hii inapatikana hata kama una iPhone kupitia Apple Store pamoja na Android kupitia Play Store. Kwa hiyo baada ya kuwa umechagua email yako, utakuja sehemu ya Terms of Service, utasoma na kisha uta accept, na baadaye utachagua username hapo. Ukichagua username ndio jina ambalo utakuwa ukilitumia humu kwenye hii application. Kama ni marafiki wanakutafuta, wanataka kukupigia, utakuona kwa hiyo username. Na baadaye utafika kwenye ukurasa wa kuchagua na kujaza taarifa zako, tarehe ya kuzaliwa, jinsia pamoja na nchi kama jinsi ambavyo inaonekana. Na baada ya hapo utakuja kwenye ukurasa unaofuata. Ukurasa huu utachagua lugha, wewe unazungumza lugha gani na lugha gani ambayo utakuwa ukizungumza na maongezi ambayo utakuwa ukiyauza humu kwenye application itakuwa ni ya lugha gani. Kwa hiyo kama unazungumza lugha zaidi ya moja itakuwa ni advantage na faida kwako. Kwa hiyo utachagua lugha hizo zaidi ya moja, lakini pia utachagua lafuzi ya lugha ambayo unazungumza inatokea nchi gani. Kwa hiyo sehemu hizi za chini utajaza kama hivyo. Kama ni Kiingereza unaongea lafuzi ya Kimarekani, ya Kiafrika, na baadaye uta confirm hapo kama jinsi ambavyo inaonekana. Ukiandika utagusa hapo yes that's right, na baadaye utachagua, utafika kwenye ukurasa huu wa muhimu wa kujaza ya referral code. Kwa wana Maujanja Zone, wewe ambaye umeangalia video hii, hapo sehemu ya referral code utajaza hapo, utaandika Maujanja Zone na kisha utagusa button hii ya continue. Na mpaka hapo tayari utakuwa umeshamaliza usajili na unaweza kugusa next ikakueleza jinsi gani application hii inafanya kazi, au kugusa hapo juu pameandikwa skip kwa ajili ya kuskip hayo maelezo. Na muonekano wa nje wa application utakuwa hivyo, ikikuonesha juu pale jina lako, hapa utakuwa uko home. Sasa cha mwisho ambacho nitakwenda kuelekeza ni namna gani unaweza kuanza kupigia watu simu. Lazima kwanza umtafute rafiki yako kupitia username ambayo yeye anatumia. Ukija hapo chini kabisa kuna alama kama ya kasimu hapo, unagusa hapo. Ukigusa hapo italodi sehemu hii ambapo inakupa uwanja wa kusearch by username. Kwa hiyo utaandika username ambayo rafiki yako anatumia. Mfano tuandike username ya mfano sasa, ile username yangu mimi. Kwa hiyo utaandika hapo Maujanja Zone. Kwa kama mhusika ndiyo huyo, kama bado si rafiki yako, baada ya kusearch username yake itaonekana profile picture kama ameweka, Na pia sehemu hii itakuwa na kijumlisha, ni kwamba unatuma friend request. Kwa hiyo kama si rafiki utamtumia friend request, naye akiingia kwenye uwanja huu wa kupiga, kabla haja search mtu yoyote ataona hapo kuna request ya rafiki na ata approve, na tayari mnaweza mkapigia na simu. Kama tayari ni rafiki yako, ukishapiga hapo, ni kuonesha mfano wa kupiga. Ukigusa hapo kupiga, huu ndio ukurasa ambao unaonesha namna gani utalipwa kwenye hiyo simu. Kwa hiyo hapa una uwezo wa kuzungusha hichi kiduara ili kupanga kwamba unayempigia, kwa sababu lazima wote muwe na hii application na lazima wote mridhie mazungumzo yenu kurekodiwa. Kwenye hii application unapanga kwamba hiyo hela kama ni $20 kwa lisaa, mnagawana asilimia ngapi kwa ngapi. Umeona hapo imeandika 50 kwa 50 kwamba wewe na huyo unayempigia wote mtalipwa kwa hayo mazungumzo, lakini kwa asilimia 50 kwa 50. Lakini una uwezo wa kubadilisha ikawa zaidi au pungufu kulingana na jinsi ambavyo mtakubaliana nyie. Lakini na yeye kabla ya kupokea simu ataona huo mgawanyo. Kwa hiyo ana uwezo wa kukataa hiyo simu yako au kuikubali kulingana na mgawanyo ambao atauona. Kwa hiyo kwa namna rahisi weka tu 50 kwa 50, yani 50 kwa 50, nusu kwa nusu, dola 10 kwa dola 10 kila mmoja kwa lisaa la mazungumzo yenu. Alafu baadaye utagusa start call, kwa hiyo itampigia huyo mhusika na yeye ataona notification, itatokea notification kule kwenye simu yake, atapokea. Na basi mpaka hapo utaweza kuwa umepiga simu ambayo itakulipa wewe kwa pesa ambayo utakuwa umeiselect pale. Lakini cha muhimu ni kwamba baada ya kuwa umeshafanya mazungumzo, itakuja tena menu ya kuselect lugha ambayo ulikuwa unaongea na vitu vingine, kuidhinisha kwamba unayauza mazungumzo hayo kwenye makampuni kwa ajili ya kufundishia AI, na mpaka hapo tayari utakuwa umekamilisha. Bwana, ulikuwa nami hapa Maujanja Zone, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe, kwa sababu tunajifunza kila siku njia mbalimbali za kutengeneza pesa, kufanya vitu rahisi ambavyo tunavifanya kila siku, kama hii ya leo ya kuongea na kisha unalipwa pesa. Mpaka wakati mwingine, na kwa heri.